Mtaniambia vizuri. Sasa huko India gumzo liliibuka baada ya wanafunzi kuvalishwa maboksi wakati wa mtihani. Yaani hakuna kwenda kulia, hakuna kushoto, hakuna nyuma, hakuna mbele. Ni wewe na karatasi lako la mtihani. Si unanielewa? Sasa maafisa katika shule moja nchini India waliomba msamaha baada ya picha ya kushangaza ya wanafunzi waliovalia maboksi vichwani mwao wakifanya mtihani kusambaa katika mitandao ya kijamii, na zilipigwa wakati wa mtihani wa kemia katika shule ya upili ya Bagat mjini Haveri, jimbo la Karnataka. Lakini picha zilionyesha wanafunzi wakiwa wamevalia maboksi yaliyokatwa upande mmoja ili kuzuia wasiibie kazi kwa wenzao. Na alisema shule hiyo ilichukua hatua hiyo kama sehemu ya majaribio baada ya kusikia inatumika katika maeneo mengine nchini. Si unanielewa? Na alisisitiza kuwa wanafunzi wenyewe waliridhia kuvaa maboksi hayo vichwani wakati wa mtihani na kuongeza kuwa walikuja nazo wenyewe.
Hakuna mwanafunzi anaweza kukubali hicho kitu.
Hakuna mwanafunzi aliyelazimishwa kuvalia box kichwani. Kama unavyoona katika picha hizi, kuna baadhi ya wanafunzi ambao hawajazivalia, alisema mwalimu. Waliokuwa wamevalia pia ni baadhi yao walivua baada ya dakika 15 na
Hao ndo wale wanajikutaga.
wana akili.
Umemalizia wewe.
Na wengine baada ya dakika 20, na hata sisi wenyewe tuliwaambia wavue baada ya saa 1. Si wanielewa? Hebu nikuonyeshe vizuri kwa ukaribu. Unazoom ndugu yangu uone vizuri.
Kwa elimu gani ya kuvaa maboksi?
Unazoom vizuri? Ehe. Sasa hilo lilikuwa limetolewa na kunukuliwa na watu mbalimbali kuonekana kama kwa nini wana create wanafunzi wao kwenye hali hiyo, baada ya waachie wanafunzi wawe huru. Lakini kuna mtu mmoja ambaye ni naibu mkurugenzi wa bodi ya usimamizi ya shule hiyo alitaja hatua hiyo kuwa ya kidhalimu. Akasema, nilipopata ujumbe kuhusu kisa hicho, nilitoa agizo kwa usimamizi wa shule kusitisha mpango huo mara moja. Alinukuliwa na gazeti la Times nchini India.